Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tuko katika shule ya sekondari Lake iliyoko jijini Mwanza. Katika shule hii ndipo hayati Daktari John Pombe Magufuli alisoma kuanzia kidato cha tatu mpaka cha nne na alifanikiwa kuhitimu hapa mnamo mwaka 1978. Kama unavyoona nyuma yetu kuna bendera ambayo inapepea nusu mlingoti kama ishara ya kuomboleza kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwanafunzi wa shule hii. Pembeni yangu hapa ni mwenyeji wangu Mwalimu Jafeti Kubelabo ambaye ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule hii. Mimi naitwa Mgongo Kaitira, mwandishi wako kutoka Mwananchi Digital. Karibu.
Naitwa Jagdish Mehta, ni mjumbe wa bodi ya wamiliki wa shule hii ya Lake Board of Management for Schools, pia ni katibu wa bodi ya wamiliki. Kwa nafasi nilionayo hapa ni meneja wa shule hizi mbili ambazo ni shule ya msingi na shule ya sekondari ya Lake. Taarifa za kifo cha Mheshimiwa Rais tulilipokea kwa masikitiko makubwa sana na lilitushtua sana. Kusema kweli hatuna jinsi ya kueleza, tukiwa kama wamiliki wa shule, tukiwa kama wananchi wa Tanzania kupoteza kiongozi muhimu kama huyu, na pia ukizingatia alipitia akiwa mwanafunzi wetu, alipitia shuleni kwetu. Kwa hiyo tuna msiba mkubwa. Tutajitahidi sana, lakini tukitaka kumtendea haki kabisa hatutaweza kutimiza yote, kwa sababu mambo aliyofanya ni makubwa sana. Tutajitahidi, tukipata kibali rasmi kutoka kwenye mamlaka husika, tutajaribu kuweka sanamu yake hapa, kuzingatia alipitia shuleni kwetu. Na pia tuna mpango ambapo wa kujenga ukumbi wa watu inaweza kuchukua watu 1000, wasiopungua 1000, na tumeomba kibali kuweza kutumia jina lake. Pia tumeunda kamati ambayo itatuwakilisha kwenye mipango yote mazishi ya kuweza kumhifadhi kiongozi wetu.
Kwa jina naitwa Lucas Stanley Bunuma, ni mkuu wa shule hii ya Lake Sekondari ambayo iko Mwanza. Tulipopata taarifa za kifo tulisikitika sana. Darasani nilikuwa najaribu kuangalia taarifa zake. Kimaendeleo darasani alifanya vizuri sana, na hasa katika masomo yale ya science, physics, chemistry, biology pamoja na haya mengine, lakini alijitokeza sana katika masomo ya science. Akiwa waziri wa ujenzi, wakati huo mimi nilikuwa mkuu wa shule, alitutembelea hapa kama mgeni rasmi, tulikuwa tumemwalika na aliweza kutoa mifuko 200 ya simenti. Imetusaidia kujenga ukumbi ambao tunautumia kwa ajili ya shughuli za mitihani. Kwa hiyo kwa kweli ni pigo kubwa, kwa sababu alituachia alama hiyo. Bado tulitegemea angeweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi kwa ajili yetu. Ili kuandaa kina Magufuli wengi zaidi, tumeweka mikakati ambayo itatusaidia kuweza kuwapata hao. Kwa mfano, kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafanya vizuri katika masomo yake ya sayansi, masomo ya biashara na masomo ya art. Kwa sababu ukiwa na uwezo mzuri katika masomo ni rahisi kuonekana wewe unaweza kuwaongoza watu wengine.
Hapa nyuma yangu ni maabara ambayo Daktari John Pombe Magufuli alikuwa anaitumia alipokuwa kidato cha tatu na kidato cha nne, na hasa alijikita sana kusoma masomo ya hisabati lakini pia kemia au chemistry. Tumeonyeshwa hivi ni vifaa mbalimbali ambavyo alivitumia baadhi, lakini pia meza, lakini pia ubao na vitu vingine ambavyo ni vya kikemia zaidi. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mbele yako ni friji ambayo ilikuwa inatumiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli alipokuwa katika shule hii na inaendelea kutumika mpaka sasa hivi kuhifadhia kemikali mbalimbali zinazotumika katika maabara hii. Hii ni friji ambayo kidogo inaonekana ni ya kizamani kidogo, ni tofauti na friji ambazo ni za sasa hivi. Na mtazamaji, pembeni yangu hapa ninaye mwanafunzi mwingine wa kidato cha sita anaitwa Walter Urio, na yeye pia ni mwanafunzi katika shule hii. Walter, mambo vipi? Uko vizuri? Masomo vipi? Uko vizuri kabisa.
Msiba wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli tumeupokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tumepoteza jembe, tumepoteza nembo ya taifa, tumepoteza alama ya taifa ambayo iliweza kuitambulisha Tanzania kimataifa zaidi na kuiheshimisha Tanzania. Kwa kweli hatukutegemea, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa, kwa sababu hata maandiko matakatifu yameeleza mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zimejaa taabu. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu haina makosa.
Na sisi hatuna budi kukubaliana na hali halisi ilivyotokea. Kazi yetu sisi ni kumwombea tu njia yake iwe salama huko anakoelekea.
Pembeni yangu hapa ni naye mwanafunzi wa kidato cha tano, mchepuo wa HKL. Kwa majina anaitwa Kabura Masanja. Ni mmoja wa wanafunzi ambao wanasoma katika shule hii. Kabura, mambo? Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unajisikiaje kusoma?
Najisikia furaha na amani sana.
Eti.
Mimi kama mwanafunzi ninayesoma shule ya Lake ambapo pia rais amesoma, kupokea taarifa ya rais kwamba ni kifo kimemtokea ni taarifa ngumu na nzito. Tulizipokea kwa masikitiko kama wananchi wengine walivyozipokea. Kwa Daktari John Pombe Magufuli nitakayoyakumbuka zaidi ni mambo makuu mawili. Moja, katika sehemu ya ulinzi na usalama aliweza kuimarisha, kwa sababu ukiangalia kwa hapo nyuma, hususan watu wenye ulemavu wa ngozi albino, tulikuwa tunauawa hapa na pale bila sababu, lakini baada ya kuingia madarakani aliweza kusuluhisha kwa kusikia tena mauaji ya kila siku. Na la pili ni kwamba ameweza kuboresha katika sekta za afya, akajenga hospitali, vyombo vingi vinavyohitajika katika kutibu maradhi mbalimbali hapa nchini ameweza kuvileta, na zaidi sana amepunguza safari za watu kwenda kutibiwa nje. Mfano halisi ni yeye mwenyewe ametibiwa hapa hapa nchini mpaka pale mauti alipomkuta, hakuweza kusafiri kwenda nje kwa ajili ya matibabu.